Maelfu ya wakazi na wageni wa kisiwa cha Lamu walijitokeza hii leo kushuhudia mbio za punda wakati wa tamasha za utamaduni wa Lamu. Punda ni njia kuu ya usafiri ndani ya visiwa vya Lamu na ni sehemu ya historia tajiri ya kale ya kisiwa hiki. Kando na shughuli za kitamaduni, tamasha za utamaduni za Lamu zinatoa fursa safi kabisa ya kuchunguza mitaa miembamba iliyo na miinuko ya mji mkongwe wa Lamu kama tovuti ya urithi wa dunia wa UNESCO. Mwanahabari wetu Martin Mwangi amekuwa akipanda na kushuka kutoka siku ya kwanza hadi leo siku ya tatu, na anachora taswira ya matukio ya tamasha hili linapotamatika siku ya leo.
Watalii wa ndani na nje ya nchi wakijitokeza na kujumuika na wakazi hao kushuhudia mbio za punda. Mgongoni mwa punda ni wazee na vijana. Na baada ya mbio za dakika 5, medali ya mbio hizi inamwendea Faraj Mohamed mwenye umri wa miaka 13, mtahiniwa wa KCPE aliyepata alama 320.
Najisi furaha. Imeenda mazoezi kwenda matondoni huko mchangani hadi ndo nikashinda.
Huu ni ushindi wake wa 7 kwenye mashindano haya hapa Lamu.
First, I'm delighted it's a young man, a young boy who has won. He just finished his KCPE, and the good thing, I may score 320, so I'm very happy. And he qualifies for the county scholarship, which I'll make sure atapata. Yeah.
Na kwa mmiliki wa punda, tabasamu lake lisingefichika.
Punda mwenyewe anaitwa Bullets, ni mazoezi kwa wingi na kula vizuri. Punda wangu karibu mara 8 kushinda. Nahisi raha.
Na siri ya kushinda?
Cha mazoezi kwa kila siku asubuhi tunaenda naye bichi kwa mchanga mzito ule. Alafu na chakula bora ndo kumweka vizuri hayawani. Mahindi, ngano ndo chakula tunazolishia hizi.
Wewe ndio number one.
Punda walipokuwa wakishindana kwenye ardhi kavu, nayo mashindano ya mashua ndogo yalikuwa yakishika kasi baharini. Boti za kitamaduni za matanga hushindana katika mbio za kusisimua kando ya visiwa vya Lamu.
Nimeshiriki sana mashindano ya kata, si mara moja si mara mbili, na nimeshinda karibu mara 4 mara 5 hivi. Twafurahi Bwana Timamy kwa kutufanyia kata. Tumefurahi si wote.
Hata mvua kubwa haikuwazuia wafuasi kushangilia washirika. Mbio hizi si onyesho la ustadi pekee, ila pia zimetumia kudumisha utamaduni wa baharini hapa Lamu kwa miaka na mikaka.
Kamba.
Gavana wa kaunti ya Lamu, Issa Timamy, anasema wanatazamia tamasha kubwa na bora mwaka ujao.
To hold such a mega event requires a lot of planning. And one of the challenges we have, we try to introduce new events because you don't want people coming to see the same and same thing over and over. So like this year, to introduce beach football, which was very, very competitive. Now we are scratching our heads to see what else we can introduce for next year.
Kando na mbio za punda na jahazi, kulikuwa na maonyesho ya kuogelea, ya chakula, miongoni mwa shughuli nyingine. Martin Mora, NTV, kaunti ya Lamu.